Bwana Yesu asifiwe. Niwasalimie kwa jina la Yesu aliye hai. Basi tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya siku ya leo na asubuhi hii ya furaha kwetu. Lakini pamoja na hayo yote, natumaini kabisa mmeamka salama. Basi niseme Mungu wa mbinguni awatunze, awape neema kubwa na utukufu mkubwa. Nadhani hakuna jambo litakaloharibika. Basi tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya watu wote wamejitambulisha na kila mmoja ana uhuru wa kujitambulisha. Basi niseme kwamba kwa sababu ya muda wetu, tulisema leo tutakuwa na kikao na muda tuko nyuma kidogo, lakini bado hakuna litakaloharibika. Uongozi uko tayari na askofu wetu ameshafika na mambo yote yako sawa. Sema amina. Basi namshukuru Mungu sana kwa sababu ya watumishi wa Mungu. Tumeona tuanze na tukio la usimikwaji wa maaskofu wa jimbo la Mbeya ambao watakuwa viongozi wetu kule. Baada ya hapo tutaendelea na mkutano wa halmashauri kuu wa kikao. Sawa sawa. Basi kwa wakati huo nimuombe Mchungaji Sengasu pamoja na Mchungaji Lucas waweze kutuletea watu hao kwa makofi na vigelegele na vindumbwe vikubwa. Mama katibu mkuu na mama askofu, naomba mtusaidie mwalete hao watu. Kila mmoja mlete mmoja, kama mtambeba mtafanyaje? Wale wanapowaleta kule na ninyi mnawaleta hao. Anameremeta, anawaka waka, anawaka waka. Tusimame tafadhali. Anawaka waka, anawaka waka, anawaka waka, anawaka waka, anameta meta. Wamependeza, hawajapendeza? Mpe Yesu makofi kama wamependeza. Amen, amen. Naomba mkae tafadhali. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni utaratibu wa kisheria kabisa na utaratibu wa kazi pia. Basi namshukuru Mungu sana. Wakati huu sasa nisiende mbali, tumkaribishe askofu mkuu wetu, atatuambia habari ya makamu wa askofu. Hatuko naye hapa, yuko na dharura kidogo, lakini yeye ataeleza zaidi. Sawa sawa. Kwa hiyo niombe tumpokee kwa makofi mazito baba yetu askofu anapokuja hapa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu wewe uliyewahi. Amina. Na kama alivyosema katibu mkuu na katibu mkuu mtendaji, naona bado hajafika. Ningependa niseme tunataka kufuata ratiba kama tulivyokuwa tumepanga. Nadhani watakuwa labda njiani. Kabla sijaleta neno, namshukuru Mungu ambaye amekulinda hata sasa. Amina. Ndio. Tunambariki Mungu kwa kazi yake na kwa kusudi lake. Leo ni siku ya halmashauri kuu, lakini tunaanza na usimikwaji wa viongozi wa jimbo la Mbeya. Si ni baraka kubwa? Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, kama alivyodokeza jana wakati tukiwa kwenye semina, makamu askofu hakuwepo jana na leo kwa sababu moja tu, ameenda kwenye matibabu. Amina. Ndio. Na ninaposema hivi mnanielewa. Baba huyu alipata matatizo ya mguu.
Mguu wake huu ambao naona kidogo na shida, ana ulemavu huo mguu huo una kidonda kwa ndani. Miezi mitatu iliyopita aliwahi kukaa KCMC zaidi ya miezi miwili. Zaidi ya miezi miwili. Lakini Mungu akamsaidia. Na sasa huwa ana-attend ama anahudhuria kliniki ili wataalamu wajue kwa nini kidonda hicho ilikuwa hakiponi. Na nielewa Sasa tangu tulipokuwa tunapanga nilijua hili jambo lote. Amina. Na ndio maana hata siku ya aliposimama juzi mara ya mwisho alisema najua naweza nisiwepo. Kwa sababu hiyo ndio maana alifundisha vipindi siku nzima. Haleluya. Kwa hiyo ofisi najua tulikaa tunaelewa hilo. Nataka tu ili uelewe, uwe huru, usije ukasema makamu yuko wapi. Na kwa kuthibitisha hayo, kuna kiongozi wetu mhasibu, naibu mhasibu mkuu ama msaidizi wa mhasibu mkuu kitaifa, ndugu yetu Lucas Miange ambaye pia ni kijana wake. Haleluya. Kwa maana amemlea na sasa ni mchungaji, ana kanisa. Nafikiri ninachosema Lucas ni sawa. Simama useme ni sawa. Amen. Kwa hiyo tuliongea jana, ikabidi aende, ameniambia ataenda KCMC kwa sababu ya wingi wa watu. Kwa hiyo aweze kupata nafasi asubuhi aweze kuanza kuhudumiwa. Haleluya. Nimeeleweka eh? Kwa hiyo Mungu awabariki, tumshangilie Yesu. Ni tu kwa vile ni heshima alionayo na unyenyekevu alionao huo baba, lakini kwa hali ya mguu wake ingekuwa ni mtu mwingine asingekubaliana. Lakini kwa upendo mkubwa kama kiongozi wa kitaifa alitambua hilo, na ndio maana siku ile akawa jitahidi kusimama, lakini asingepaswa kusimama muda wote. Haleluya. Kwa hiyo kwa kusema hayo tutakumbuka kumwombea, maana mlango wa Mungu juu ya maisha yake, ili Mungu aweze kumpigania na jambo hilo sasa kwa kuwa linaenda vizuri likamilike kabisa. Amina. Ndiyo, kama nilivyosema sasa, wakati tunapokwenda kwenye usimikaji tutakuwa kama na dakika kama 30 za usimikaji, na tulisema kwamba ni mara ya kwanza kihistoria katika kanisa letu la Grace Evangelical Church Tanzania kupata nafasi ya kuanza kwa jimbo la Mbeya. Amen. Na tulipokaa kama viongozi tulitathmini kama viongozi wa kitaifa, secretariat. Kwa hiyo sio jambo la mtu mmoja, jambo ambalo tumelitathmini sio wiki mbili, wiki tatu, ni zaidi ya mwaka. Tumekaa kiofisi na tukaliratibu na tukaona, kwa sababu makanisa ya Mbeya yako mbali na yanaenda kasi na yana watu wazuri ambao wanayasimamia, tukasema ni vizuri watu wale hawezi kuripoti parish ya huku, hata kama wangekuwa parish ya Arusha mjini, wataripotije? Watakujaje kwenye vikao? Tunaelewana? Tulitathmini kila jambo, maana kuna vichwa vya watu wanaweza kufikiri si tungeanza hata na jimbo la Arusha huku. Jimbo la Arusha pia lina maparishi, alafu lina makao makuu Arusha. Kwa hiyo tukasema tuna haraka gani wakati parishi zinafanya kazi kwa ukaribu pamoja na ofisi kuu? Kwa hiyo si sawa na hawa ambao wanatoka wapi? Mbali. Kwa sababu hiyo basi busara ikatumika ya kwamba ni vizuri tukawa sasa na jimbo. Kwa nini jimbo? Jimbo kwa sababu katiba yetu inaturuhusu. Haleluya. Katiba yetu inafanyaje? Inaturuhusu. Na kwa sababu inaturuhusu, sasa ni mara ya kwanza sasa tunaanza kuzindua jimbo. Haleluya. Na baadaye tutakuwa na majimbo mengi tu. Ukienda kanda ya magharibi kuna makanisa kule sasa hivi ambayo yanaonekana na yamesimama, yako matatu. Lakini kama yatajipanua na kuendelea, baadaye Mungu atatusaidia, Mungu akitupa neema, yatakuja kuwa jimbo. Haleluya. Na bado Arusha na itakuja kukaa parish, na Mungu akitusaidia katika vikao vya taratibu, tukifika mahali tukasema sasa inastahili, tukajiridhisha, basi linaweza likaja likatokea jimbo la Arusha. Sema amina. Haleluya. Kwa hiyo taratibu tunazoenda ni nzuri. Kwa sababu hiyo mambo ambayo tunayafanya pia Kwa kushirikiana na halmashauri kuu ni mazuri. Mojawapo ni kama ambayo kupata eneo la utoshelevu, eneo la makao makuu ambayo tumelinunua, baadaye tutaliongelea, ambayo sasa linatosheleza hata kama sasa makao makuu inajitegemea, na hata baadaye hata ofisi za jimbo zinaweza zikawepo kama za Arusha ambayo ni sehemu ya makao makuu, zinaweza zikawezekana kwa sababu sasa ya miundo mbinu ama mipango endelevu ambayo tumeiweka na tunayoona inaenda vizuri. Sema amina kama unanielewa. Hivyo watumishi wa Mungu, naomba nimshukuru Mungu kisha nilete neno la Mungu na kisha tuendelee. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakubariki, ninakutukuza, ninakuinua sana. Pokea sifa na heshima na shukrani, maana wewe ni mwema. Leo tuna tukio la kipekee sana Bwana, ambalo tunalifanya asubuhi ya leo, na kisha baada ya tukio hili tutakuwa na halmashauri kuu. Na watumishi wako wamekuwepo hapa tangu siku ya juzi. Bwana, waliwaleta salama. Sante kwa moyo wa uvumilivu, sante kwa moyo wa kujifunza kwa pamoja. Na sasa tunaposhuhudia jambo hili, wewe Bwana tukuka kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru. Amina. Naomba nisome kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Ufunuo wa Yohana sasa sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Biblia inasema hivi: kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliye juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma. Kitabu kilichoandikwa ndani na kimetiwa muhuri 7. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama, alikuwa kama kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7, ambazo ni roho 7 za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitoa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambao ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, na kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Amina. Tumesoma maneno haya watumishi wa Mungu kwa makusudi kabisa kujua chanzo cha wokovu wetu umetoka wapi, chanzo cha utumishi wetu unatokea wapi. Tunaona hapa sasa jinsi ambavyo chanzo hichi hakijaanza duniani, chanzo hichi kilianza mbinguni. Mungu mwenyewe aliuliza, nitamtuma nani naye aende kwa ajili ya kufungua ndugu zao duniani ama kuwaokoa. Biblia inasema ishara ya mtu kutuma huyo ulikuwa na kitabu ambacho kiliandikwa pande zote. Kitabu hicho kilitakiwa mtu ama malaika ama namna yote ile aende akakifungue kama sehemu ya kuitika kwamba mimi nakwenda. Lakini Biblia inasema wakati huo Patikana mtu. Na wakati ya kupatikana mtu, Yohana anaonyeshwa jinsi ilivyokuwa mbingu ilivyokuwa imekaa kimya, jinsi ambavyo jambo hili linachukua gharama kubwa. Ilikuwaje mwanadamu aje atafutwe? Nani kwanza atakayejidhabihu? Nani atakayepitia mauti kwa ajili ya wengine kwenda wawe watumishi, kwenda wawe sawa? Hatimaye Biblia inasema alionekana mwanakondoo, na sisi tunajua Yesu Kristo ni mwanakondoo wa Mungu. Amina. Alionekana katikati akiwa na zile nyota saba ambazo ni macho ambazo ni roho saba za Mungu, akaonekana. Kwa hiyo yeye akaenda, anaambiwa angalia, usilie, yuko mwanakondoo wa kabila la Yuda. Akaenda shina la Daudi, akaenda kufungua kile kitabu. Ilikuwa mbingu imenyamaza kimya, kwa sababu alikuwa anaendea mauti. Amina. Na alipoenda kukifungua kitabu tu, hatua ya kukifungua, Biblia inasema akaonekana amechinjwa, ameonekana amekufa, lakini akashinda. Yesu asingechinjwa kwenye ulimwengu wa roho na kushinda, asingeweza kuchinjwa kwenye ulimwengu wa mwili na kushinda. Haleluya. Na kwa nini alishinda? Alishinda ili sisi watumishi wa Mungu tuje kupatikana kupitia yeye. Na ndio maana Mungu alisema ni mtume nani? Ni mtume nani sasa? Yesu akasema nitume mimi. Akafungua kile kitabu. Na namna hiyo hiyo, nakumbuka wasomaji wa Biblia, nakumbuka hata wakati ambapo Yesu anawatangazia wanafunzi wake, anawaambia sasa ninyi mmehitimu, enendeni ulimwenguni kote. Sasa yeye alitumwa na Mungu na akakubali ile mauti achinjwe kwenye ulimwengu wa roho, hatimaye process au taratibu tengenezwe aje atokee katika ulimwengu wa mwili, na ndivyo iliyochukua miaka mingi, lakini Mungu akakamilisha. Ndivyo ambavyo na Yesu alipokuja katika ulimwengu wa mwili, ikaja ikamchukua muda mrefu sana, zaidi ya miaka 3 na kitu, kuandaa wale ambao nao atakuja kuwatolea tamko. Amina. Ndiyo, ilipofika mahali alitoa tamko kwa mitume, akasema sasa nimeshawaamini, sasa Roho wangu yuko juu yenu. Maana aliwaambia kazi hii haitaki mchezo, kazi hii msiende tu mradi naenda, kazi hii kaeni hapa Yerusalemu kwanza, Baba yangu wa mbinguni, mimi nitakapofika yeye atapishana na Roho wa Mungu atakuja. Yeye Roho wa Mungu atakuwa anayachukua mawazo yangu anayaleta ndani yangu, ndani yenu, naye atawaongoza kama mimi nilivyoongoza katika mwili wa damu na nyama. Sasa ulimwengu wa roho majira yamebadilika, Mungu atamleta Roho wake aje ndani yenu, ambaye ulimwengu hauwezi kumtambua, ninyi mtamtambua sasa, maana ni roho ndani ya roho yenu. Amina. Mabadiliko yakafanyika. Kwa hiyo watu Yahudi wengine ambao walikuwa wanamtaka tu Yesu wamuone, sasa hawamuoni kibinadamu, wanakuja, wanaomuona ni wale waliompokea, wanaomuona ni wale sasa ambao wamesainiwa, wamekubaliwa. Na ndio maana aliwapa hiyo agizo, wakakaa korofani kwenye nyumba moja muda mrefu. Hatimaye siku hiyo Mungu akamleta Roho Mtakatifu. Alipomleta alikuwa anakuja kumwakilisha Yesu, na ndio maana baada hapo wakasambaa, kwa sababu agizo la Mungu lilikuwa sema, sasa nyinyi mliofaulu, mliohakikishwa na mbingu, enendeni ulimwenguni kote. Na ndio maana sisi tuko mahali hapa, Tanzania ni sehemu ya ulimwengu, tuko mahali hapa tunaenea kwenda kila mahali Tanzania, kwa sababu ya Roho wake Mtakatifu aliyewaamini na kuwapeleka kila mahali. Sema amina. Na kwa sababu hiyo kanisa la Kristo, kwa sababu hiyo ndio maana hata wakapatikana wenzetu ambao wanatokea Mbeya, na kwa sababu hiyo leo Mungu anawaaminisha pia wawe mmojawapo wa viongozi wa jimbo la Mbeya watakaosimamia chini ya ofisi kuu ya Grace Evangelical Church kwa uaminifu wa roho zao, uaminifu wa Mungu kwa jinsi alivyowaita. Ili lengo nini? Lengo ni kujenga mwili wa Kristo wakishirikiana na ofisi kuu. Amina. Na kwa sababu hiyo ni vizuri wajue kwamba Wakati huu sasa wao wamepewa neema hii na Mungu, na ili kujua wamepewa neema hii na Mungu, hawakuanza wakiwa hivi, walianza wakiwa mmoja ama wawili, lakini leo makanisa kule yanaenea na wana wachungaji wengi, kama wanachungaji 10 nyuma yao. Maana yake ni udhihirisho kwamba wamepata kibali na kitu ambacho walichonacho ni kitu ambacho ni cha kujenga, sio cha kubomoa. Ingekuwa ni cha kubomoa wasingefika mahali walipo. Sema amina. Unajua kuna ishara ambazo zinaonyesha mtu huyu amebeba nini. Kuna watu wengi wamebeba faraka, kuna watu wengi wamebeba hila, kuna watu wengi wamebeba kugonganisha watu, hawabebi kujenga mwili wa Kristo. Ukishaona namna hiyo, ujue watu wa namna hiyo ndani yao roho wa neema wa Kristo, ambao Kristo alifia kule mbinguni kwanza kabla hajaja. Ukiona namna hiyo, hiyo kitu haiko ndani yao. Kuna kitu kingine kilichoingia ndani yao kama akina Al-Shabaab. Al-Shabaab wanatumia maandiko ya Kiislamu kutaka kuua umma usiokuwa na silaha. Sasa unakuta wana tofauti gani na watu ambao wamekuwa ni wachungaji, badala kuunganisha watu wanaleta faraka. Watu wa namna hiyo hawana nafasi katika kanisa la Grace Evangelical Church Tanzania. Mtu yote mwenye faraka, mtu yote ambaye haelekezeki, anapewa maagizo na viongozi wa ofisi kuu, na maagizo ambayo tunakubaliana halmashauri kuu tunayasimamia, wengine hawataki. Nataka nikwambie wakati umefika, wana Grace Evangelical Church, ofisi kuu mlioiamini, hata kama watu watatuona wabaya, lakini baadaye watakuja kujua watu hao wamepewa dhamana na Mungu na tunasimamia kwa niaba ya Mungu. Kazi ya Mungu isitukanwe. Hata kama na watu watano kanisani, hatutaki kazi ya Mungu itukanwe. Kama kuna watu wengine wanaharibu na wanasababisha madhehebu yetu kutukanwa, yes, ilikuwa wao, lakini kwenye Grace Evangelical Church haitatokea, ili kanisa liweze kustawi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo tumekanyaga na baadhi ya viongozi wa kitaifa mbele, sio mara moja na sio mara mbili, na tumeona watumishi hawa jinsi wanavyofanya kazi kwa uaminifu, kwa kujitoa, kwa mazingira magumu. Lakini makanisa hayo yamezalishwa, makanisa hayo yana watu wengi, makanisa hayo yana watu ambao ni wachungaji, hata kama wametokea mahali walikotokea, Mungu amewaunganisha nao. Lakini nataka niwaambie ni wachungaji wasiokuwa na tuhuma. Kuna wachungaji ambao wanaweza wakawa Grace, lakini huko walikosema afadhali huu mzigo umeondoka, maana wananuka. Hatutaki wachungaji wanaonuka Grace, na kama wanaonuka, Mungu atusaidie kuondoa kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo wanafanya kazi mazingira mazito. Sisi tumefika mara kadhaa, hawajaanza na mafanikio, walianza katika mazingira magumu sana. Lakini wewe jaribu kufikiri, tunaye kiongozi ambaye ndio askofu wa jimbo, yeye hata pikipiki hana, akichukua labda achukue ya vijana wake na nini, lakini kwa usimamizi wake na msaidizi wake tayari wana matawi yako 10 yaliyo hai. Kwa muda mchache tu. Swali nikuulize, huyu mtu anajenga, anaelewa anachokifanya ama hajui anachokifanya? Vinginevyo kama hana kitu cha kujenga, angeng'ang'ana kujenga tawi lake. Unanielewa? Ungeelewa tu. Angekuwa anajenga nini? Tawi lake hapo. Basi natosha. Lakini wanasambaa Mbeya sasa inaenea makanisa kwa sababu ya usimamizi. Ndio maana nikakwambia si kwa sababu ya utajiri walionao. Wana utajiri wa Mungu na uongozi wa Mungu na wito wa Mungu ndani yao. Ni watu ambao wameshikamana na msaidizi wake huyu Kasunga ni mtu wa watu. Ni mtu ambaye ametoka kwenye dini ambaye alikuwa na kanisa sio chini ya watu 200 na kitu. Nimemsikiliza akiongea, si kitu na gesi, sio kitu na buni. Na nimeenda siku nilipokwenda, nimekwenda mpaka mahali alikokuwa anaongoza ile kanisa, akaamua kuniachia na watu wote 200 na kitu, yeye Bila sababu hamtaki nihubiri kweli, hamtaki nitembee na kweli, mnafika hapo haijalishi. Akaachia kanisa, akaondoka na mke wake na familia yake, akaondoka, akaacha maisha ya juu, akaacha kila kitu, akaondoka. Jaribu kufikiri watu wa namna hii hawana kiburi. Kanisa la Kristo halijengwi kwa sababu watu wana pesa. Tunajenga kanisa la Kristo kwa sababu tuna wito mkuu. Sema amina kama unaelewa kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu hawa wamekuwa wameshikamana, wanafanya kazi kwa namna ya pekee sana, kwa namna ya ajabu, wanakusanya watu, wana kibali. Huyu baba anahubiri Tanzania nzima, anajulikana nje ya nchi, anajulikana. Huyu Kasungu huyu hapa. Na hata Pastor Violet ni shahidi, tulipoenda kwenye mkutano tulilala nyumbani kwake, walituhudumia wachungaji wote walikuja, ni watu wenye kibali. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutatembea na watu ambao wao wameitwa, wana kitu cha Mungu na wanajua wanapokwenda. Mtu yeyote ambaye unajua, ndio maana jana nikamwambia wengine, juzi ilikuwa ni mashemasi na wazee wa kanisa juzi, lakini leo wamekuwa wachungaji, wameinuliwa, ndio wanakuwa wajuaji kuliko na Mungu mwenyewe. Hata asemi nao, wanafuata watu tu wanavyoongea. Hii jana nikwambia, mimi nawaonea huruma. I tell you, nakwambia kweli. Na wale maana hawajui. Hata kumwambia wito wako ni nini, hajui. Ameinuliwa tu pale, amekuwa mchungaji. Alikuwa mzee wa kanisa, alikuwa shemasi. Hata Biblia yenyewe akisimama kuisema hajui. Anabeba vya watu badala kubeba vya Mungu. Utafika wapi na dunia hii? Niliwahi kusema siku za nyuma, mtu asiposimama na Mungu aliyeitwa, aibu iko mbele. Usifikiri mchezo mzee. Kwa hiyo fika mahali wana grace. Kama Mungu anakupa neema mahali amekuita, ng'ang'ana na Mungu, hakikisha tembea na Mungu. Hata kama unatembea huna nguo, wacha iwe ni ushuhuda baadaye, wache waseme huyu mtu tunamfahamu kuanzia foundation yake. Wewe wacha watu wanaiga, wacha watu wasiotaka kumsikiliza Mungu, wacha watu wanaoangalia wanadamu, maana wanafikiri majibu yao yako wanadamu, majibu yao yako kwa Mungu, alafu Mungu akiwatuma wanadamu, tunamuinua Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo, ndugu zangu, kwa sababu hiyo tunamshukuru Mungu, maana ni mara ya kwanza Grace Evangelical Church Taifa tunapata jimbo, na nafikiri mwanzo wa jimbo hili basi tafuata majimbo mengine na Mungu atatueneza. Mimi nachowaomba watumishi wa Mungu, jipangeni vizuri, tukae vizuri na Mungu. Mungu atatupa dhamana.
Amen.
Dhamana walionayo ya kulinda kanisa la Mungu na kuongoza na huduma walionayo, Mungu ataendelea kutuinua na utaendelea kupata dhamana. Tutamwakilisha Mungu kwa uaminifu.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Ndio. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo wenzetu hawa sasa naenda kuwaweka wakfu mbele ya madhabahu ya Mungu kama mawakili wetu wanaolisimamia jimbo la Mbeya. Haleluya. Ninachotaka niseme tu kwa wachungaji wa Mbeya sasa napokwenda kuwaweka wakfu, nataka niseme msihofu, acheni hofu, msione kama ninyi hamwezi. Hata sasa mmeweza. Ndio maana Mungu ametoa kibali ili muwe viongozi mnaosimamia wengine katika jimbo la Mbeya. Kataeni hofu, ninyi ni watu wazuri, ndio maana kazi yenu imedhihirika mapema kwa haraka. Amina. Ndio, mmefanya kazi hiyo kwa uaminifu mkubwa. Mungu amewaita jinsi mlivyo na mwenende jinsi mlivyo kama Mungu alivyowaita. Msiige, ila igeni mema kutoka kwa Mungu anayewaongoza. Amina. Ndio, wala msiige kitu chochote kwa mwanadamu. Mungu amewaamini jinsi mlivyo.
Kubwa Mungu akiwaongoza na kuwafanikisha. Na kwa kusema maneno haya basi wacha nimshukuru Mungu. Sasa tuende kwenye usimikwaji. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu ninakubariki, ninakutukuza. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo sasa Mungu utukufu unalisema, na sasa sisi ni mashahidi wa kanisa la Grace kwamba sasa ni mara ya kwanza Mungu anatufungulia mlango wa kuwa na jimbo Mbeya, na chini ya watumishi hawa ninaomba Bwana uwasimamie, maana sasa yuko ambaye atakuwa ndio askofu wa jimbo pamoja na makamu askofu wa jimbo wako pamoja na wake zao. Ninaomba neema yako ikaongezeke. Ikiwa Mungu uliwaamini wakakusanya watu na wakafanya huduma na makanisa yakaenea Mbeya kwa muda mfupi, kwa moyo uliowapa Bwana, sasa walinde maadui wasipate nafasi juu yao, wala nguvu wa yeyote ya kushindana nao isiwaweze siku zote, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Ningeomba basi wakati huu tuende hatua nyingine ili tuweze kumaliza. Ninaomba Pastor Bernard Mwenyekula na uweze kuja hapa kama askofu wa jimbo. Sasa nataka kukuapisha. Amen. Simama pamoja na mke wako pembeni hapa. Pastor Bernard Mwenyekula, ili jamii ya watumishi walioko hapa na wachungaji na watumishi mbalimbali katika mwili wa Kristo wamekusanyika hapa wapate kujua makusudi yako katika kukubali wito huu uliopewa na Mungu kuwa miongoni mwa viongozi wakuu wa ngazi ya jimbo katika kanisa la Mungu la Grace Evangelical Church. Nataka sasa kujibu maswali yafuatayo. Mchungaji Bernard Mwenyekula, je, unaona moyoni mwako Mungu amekuita kwa kazi hii ya huduma ya kusimamia na kuongoza na kushauri na kuliangalia kundi la Mungu kama askofu mkuu wa jimbo la Mbeya? Na kama moyoni mwako unasikia wito huo wa kuongoza wachungaji wengine na kuliongoza kanisa mahali pa jimbo, basi naomba useme ndio, ninasikia hivyo na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nasikia hivyo na Mungu anisaidie.
Je, unakubali na kuamini kabisa kuwa Biblia, yaani neno la Mungu, ndiyo msingi wa elimu na mafundisho yako daima? Utaitumia katika kuwafundisha viongozi walio chini yako katika jimbo ambalo Mungu anakupa kwa lengo la kuwadhihirishia wokovu wa milele ulio katika Kristo Yesu, wala hutachanganya neno lingine lalo nalo? Kama ndivyo, useme ndivyo nitakavyofanya na Mungu anisaidie.
Ndivyo nitakavyofanya na Mungu anisaidie.
Je, unakubali kubeba maungamo pamoja na siri za viongozi katika jimbo utakalolisimamia na pamoja na siri za viongozi na ofisi kuu iliyo juu yako na za kanisa la Mungu kwa ujumla moyoni mwako, na kuwatia moyo na kondoo na kundi utabeba moyoni mwako ukiwa unaliwakilisha mbele za Mungu daima kwa maombi?
ili kulitunza kundi la Mungu? Kama ndivyo utakavyofanya, sema ndivyo nitakavyofanya na Mungu anisaidie.
Ndivyo nitakavyofanya na Mungu anisaidie.
Utajitahidi kulinda heshima, amani na utakatifu kwa kanisa mbele za Mungu, hata kwa walio nje ya kanisa, kwa kudumisha uelewano mzuri na viongozi wenzako. Utakuwa mvumilivu, mstahivu katika kuonya, kuelekeza wengine kwa roho ya upole katika njia ya Mungu. Kama ndivyo utakavyofanya, sema ndivyo nitakavyofanya na Mungu anisaidie.
Ndivyo nitakavyofanya na Mungu anisaidie.
Mchungaji Bernard Mwenyekuli, kwa kuwa umekubali wito huu wa Mungu wa kusimamia na kulinda na kulisha kanisa kama askofu mkuu wa jimbo la Mbeya la kanisa la Grace Evangelical Church, sasa ninatangaza tangu sasa kwamba kwa kukubali kwako na mbele ya kanisa na mbele ya viongozi wa kitaifa, natangaza kwamba tangu sasa Bernard Mwenyekuli, wewe ni askofu wa jimbo la Mbeya tangu tarehe ya leo 13 mwezi wa 7 mwaka 2017, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Ninaomba basi kabla hatujawaombea niweze kuwapisha na makamu wake. Amina. Naweza kurudi nyuma hatua moja, alafu tafadhali Pastor Ernest Kasunga pamoja na mama, karibuni sana. Sogea kidogo. Asante sana. Asante sana. Pastor Ernest Kasunga, jamii ya waaminio waliokusanyika hapa, wachungaji, watumishi mbalimbali, na nataka upate kujua makusudi yako katika kukubali wito huu uliopewa na Mungu na kanisa kuwa miongoni mwa viongozi wa kuongoza jimbo la Mbeya kama askofu mkuu msaidizi katika kanisa la Grace Evangelical Church iliyoko Mbeya. Na kutaka sasa ujibu maswali yafuatayo. Ndugu Ernest Kasunga, je, unaona moyoni mwako Mungu amekuita kwa kazi hii ya huduma ya kusimamia na kuongoza, kushauri na kuliangalia kundi la Mungu kama makamu askofu mkuu wa jimbo la Mbeya wa makanisa ya Grace Evangelical Church? Kama ndivyo, sema ndivyo ninavyosikia moyoni mwangu na Mungu anisaidie.
Ndivyo ninavyosikia moyoni mwangu na Mungu anisaidie.
Je, unakubali na kuamini kabisa kuwa Biblia, yaani neno la Mungu, ndiyo msingi wa elimu na mafundisho yako daima? Utaitumia katika kuwafundisha viongozi wako walio chini yako, kwa lengo la kuwadhihirishia wokovu wa milele ulio katika Kristo Yesu, wala hutachanganya neno lingine nalo? Kama ndivyo, useme ndivyo nitakavyofanya na Mungu anisaidie.
Ndivyo nitakavyofanya na Mungu anisaidie.
Je, Unakubali kubeba maungamo pamoja na siri za viongozi ambao utakao wasimamia katika jimbo lako la Mbeya kama makamu askofu wa jimbo la Mbeya, na utakubali kubeba maungamo na siri za viongozi ikiwepo ofisi kuu na za kanisa kwa ujumla moyoni mwako, na za kondoo ama kanisa kwa ujumla moyoni mwako, na kuziwakilisha mbele za Mungu daima kwa maombi, ili kulitunza kundi la Mungu. Kama ndivyo utakavyofanya, sema ndivyo nitakavyofanya na Mungu anisaidie.
Ndivyo nitakavyofanya na Mungu anisaidie.
Je, utajitahidi kulinda heshima, amani na utakatifu wa kanisa mbele za Mungu hata kwa walio nje ya kanisa, kwa kudumisha uelewano mzuri na viongozi wenzako? Utakuwa mvumilivu, mstahivu katika kuonya, kuelekeza wengine kwa roho ya upole katika njia za Mungu? Kama ndivyo utakavyofanya, sema ndivyo nitakavyofanya na Mungu anisaidie.
Ndivyo nitakavyofanya na Mungu anisaidie.
Ndugu mchungaji Ernest Kasunga, kwa kuwa umekubali wito huu wa Mungu wa kusimamia, kulinda na kulisha kundi la Mungu kama makamu askofu mkuu wa jimbo la Mbeya kutoka sasa la kanisa la Grace Evangelical Church kutoka tarehe ya leo tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2017. Kwa kuwa umekubali, nami sasa natangaza na kukuweka wakfu tangu leo wewe ni makamu askofu mkuu wa jimbo la Mbeya tangu tarehe ya leo 13 mwezi huu wa 7 mwaka 2017 katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Nami natangaza rasmi sasa, tangu sasa Mchungaji Ernest Kasunga ni makamu askofu wa jimbo la Mbeya katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Kanisa, naomba tusimame, watumishi wa Mungu, tusimame sasa. Katibu mkuu njoo tafadhali. Katibu mkuu mtendaji, kuna kazi mwamisa kwako. Katibu mkuu mtendaji kuna kazi alipeana, kwa ndio maana amechelewa kidogo. Amina. Tafadhalini watumishi wa Mungu, piga magoti hapa. Piga magoti hapa na mama, piga magoti hapa. Nafikiri pana eneo. Katibu mkuu wa Grace aje hapa pamoja na mama Askofu Sumbe njoo. Amina. Na sisi sote watumishi wa Mungu, tafadhali nyoosha mkono wako kwa ajili ya watumishi hawa. Tafadhali tuombee baraka na ulinzi wa Mungu juu yao. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, tazama tunawainua watumishi wako hawa, Askofu Mkuu wa jimbo la Mbeya ndugu Mwenyekule pamoja na mke wake. Tunawafunika na uweza wako na ulinzi wako, na nguvu zako ziwe pamoja na wao katika kazi yote ambayo Mungu umewapa, na neema ya uungu wako ikawe pamoja na wao katika jina la Yesu Kristo. Waepushe na kila mitego na njia zozote za adui kinyume na mapenzi yako katika jina la Yesu. Tunawasimika mbele zako na ulinzi wako katika jina la Yesu Kristo. Wafunike na watumie, waongoze kwa kiwango kikubwa. Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nao, ukiwafunika kwa uzuri wako na kwa ulinzi wako katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa na heshima na shukurani, na asante kwa sababu utawatawala na utawalinda, na nguvu na uweza wako vitakuwa juu yao. Wafanike.
Unastahili utukufu katika jina la Yesu Kristo wote walio hai. Amen. Tumpe Yesu watumishi wa Mungu makofi. Wasimame, wataweka saini kwenye vyeti vyao vya kusimikwa. Amina. Naomba vyeti vyao tafadhali, nitaomba wataweka saini zao. Tafadhali Bernard, utaweka kuweka saini yako hapo. Asante. Tafadhali Pastor Kisunga, utaweka saini yako hapo. Tunaweza tukakaa tu watumishi wa Mungu. Asante. Naweza kusaini. Amen. Jambo la baraka. Kwa hiyo sasa tuna vyeti. Hivi ni vyeti vyao vya kusimikwa, kama ambavyo wachungaji wengine wamesimikwa wakapewa vyeti. Si sawa? Imeandikwa Grace Evangelical Church Tanzania GECT, Kanisa la Injili ya Neema Tanzania, PO Box 11348 Arusha, Tanzania. Namba za simu ziko hapo za viongozi wa ofisi kuu na namba za email. Cheti cha kusimikwa hiki ni kuthibitisha kwamba Mchungaji Bernard Ramson Mwanyekule ni mchungaji aliyesimikwa tarehe 12 mwezi wa 7 17, maana tulipanga ilikuwa ni jana. Amen. Lakini hakuna kitu kimeharibika. Baada ya kuthibitishwa kuwa anaweza kuliongoza kanisa la Mungu kama alivyoitwa, anaruhusiwa kufanya huduma zote za kichungaji, kuzika, kuweka watoto wakfu, kubariki, kubatiza kwa maji mengi, kushirikisha meza ya Bwana, kuweka wakfu majengo ya kanisa, kufungisha ndoa na huduma zote za maombezi kibibilia. Wakaweka saini zao. Kwa hiyo tunawakabidhi rasmi. Karibuni na Mungu awabariki sana. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Na hivyo hivyo tunamkabidhi askofu wa jimbo la Mbeya Bernard Mwanyekule kitu cha kwenda kumuongoza. Cha kwanza ambacho kinatambuliwa na serikali ni katiba yetu. Amina. Hata hawatatembea nje ya katiba. Na sababu hiyo pia tunamkabidhi mwongozo wa kanisa wa ibada zetu, ambacho ni kitu cha amina. Ile yote sisi tunayofanya huku pia na wao watafanya hivyo hivyo, maana mwongozo huu umekaa kibibilia. Si ni sawa jamani? Kwa hiyo tunamkabidhi na kukabidhi askofu wa jimbo la Mbeya Bernard Mwanyekule vitendea kazi hivi katika jina la Yesu Kristo. Asanteni sasa, mnaweza mkarudi. Asanteni sana. Tunafika mwisho, tumemaliza.